Mimi nimekuja kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa, shida yangu nilikuwa nipate mtoto.
Ilikuwa wewe upate mtoto.
Ndio. Maana huko nyuma nimeteseka sana.
Nyuma umeteseka sana.
Mtoto wa kwanza nimemzaa 2009, nimekaa naye miezi 9 akafariki. Wa pili nikamzaa 2016 mwezi wa 7 akafariki naye.
Oh.
Huyu hapa nimekuja mwezi wa 3 mwaka jana, nimejifungua mwezi wa 2 mwaka huu. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulikuwa unapata mtoto alafu unapata mwingine alafu, oh my God.
anafariki. Ndio, anafariki. Ndio.
Unajua kwa nabii kuna uzima eh? Maana si Yesu yupo. Hakufi mtu hapa. Hakufi mtoto hapa. Kwa hiyo mtoto wako ndio huyu. Ana moyo wa shukrani. Anakumbuka kweli nilikuwa nazaa na nikaenda tena nikazaa. Sio kana kwamba alikuwa haendi hiyo maneno kutengeneza, alikuwa anatengeneza lakini kakataa. Sasa amekuja hapa angalia binti yake yuko vizuri. Anaitwa nani?
Larissa.
Sasa Baba anamweka wakfu huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Namficha, namficha, namficha adui asimuone popote. Namfunua mbele za Bwana, Bwana amuone kila mara na maisha yake yawe bora kabisa katika jina la Yesu Kristo. Huyu mama akashike sasa vitu ambavyo pia alikuwa akivikosa katika jina la Yesu. Mama, kuna roho nasikia kitu Mungu ananiambia, kuna vitu ambavyo Mungu ataenda kukupa pia. Sasa vilikuwa pia vinadondoka vinaharibika, sio tu mimba, vilikuwa pia vitu vingine vinaharibika. Kuanzia sasa vitu vyako vitaenda kupatikana na vitakuwa vitu vya kudumu vyote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wanachukuliwa, wanachukuliwa, wanapita, wanapita, anapita mke mwenzake, anapita kaka yake, anapita mjomba wake, anapita, anapita kwa utajiri, anapita kwa uzuri, anapita kwa afya, anapita. Pita, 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 kimbia, leta, leta, leta. Inua mikono yako, usiangalie watu. Inua mikono yako, usiangalie watu. Inua mikono yako, usiangalie watu. Iko nguvu ya Mungu inaendelea kukubeba. Iko nguvu ya Mungu inaendelea kukubeba. Iko.
Enda begi.
Enda begi. Enda begi. Na kuona mwanangu njoo. Naona mtu ambaye anaitwa Neema. Naona mwingine anaitwa Hepi. Ongea.
Ni mimi.
Wewe unaitwa nani?
Epi.
Wewe unaitwa Hepi. Na Neema dada yako.
Dada yangu.
Umewahi kuniambia? Naona mtu anaitwa Hepi, naona mtu anaitwa Neema. Nikaona kuna nyoka amewameza, mko kwenye tumbo na nyoka. Na mnakuwa mnauma matumbo, tumbo, tumbo. Na mnakosa kibali ya kazi, yani mnazunguka zunguka. Na Bwana ananiambia kuna roho ambayo imewafungia, mtakuja kuzalia nyumbani tu. Mwachie, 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 mwachie Neema, mwachie Hepi, Hepi ni upi? Karibu. Naona itakuja kushangaza wanadamu. Mambo yako, mambo yako. Mambo yako, mambo yako. Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Oh my God. Wewe unaitwa nani? Kuna mtoto anaitwa nani? Neema. Kwa hiyo wewe watoto anaitwa Neema. Leo hii kibali, naona kibali kinafanana. Kuna roho ambayo inaachilia saa hii ambayo itaenda kusababisha maajabu yatokee katika maisha yenu yote. Receive, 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 receive. Kwa ajili ya kila jambo lako, lakini sio muhuri. Niko kwenye mambo ya unabii.
Amen. Amen.
Shida unazopitia, namuona Maria.
Amen.
Mary.
Dada yangu yuko Galapo Babati.
Dada yuko wapi? Kaolewa? Na wewe, na wewe wote hamjaolewa.
Hajaolewa bado, sijaolewa. Ndio.
Mimi nimejuaje dada yako? You are a prophet.
Ni nabii wewe baba, ni nabii wa Mungu baba.
Eh? Si ndio eh?
Ni kweli.
Unakubali kabisa? Naona mchungaji, sijui mchungaji pastor, sijui nani.
Mchungaji Aristide,
Aristide, sijui Aristide, sijui nani.
Aristide Shange.
Wakati namwangalia naona tu yuko huko karibu nao, huko karibu nao, naona mpaka kanisani, naona mpaka ofisini, naona mpaka wakati nakuona pia ukawa unapigwa vita kwa mchungaji huyu, naye ana shida na mchungaji, anatembea na mchungaji.
Ni kweli baba, ni kweli. Ni kweli baba, ni kweli baba.
Ukikuta mama Mungu anasema, ukikuta huyo sijui nani huyo naye anadai karibu na mchungaji.
Nisaidie mtumishi wa Mungu. Nisaidie baba yangu.
Nataka nikuombee maana si kweli.
Oh,
Unamjua Musa?
Ndiyo namjua Musa baba alikuwa mwalimu wangu.
Alikuwa mwalimu wako.
Ndiyo.
Simama tu, simama. Simama. Unamjua Musa sawa sawa.
Ndiyo.
Amewahi kuambiaje? Ngoja Na Musa, niache, niache. Si ndio? Si ni nabii?
Ndio.
Shida fulani kwenye tumbo. Itaenda kuishi.
Amen.
Itaenda kuishi kabisa.
Amen.
Lakini nakufungua maana umefungwa kanisani. Watu wamekuombea mabaya sana ufe hata saa nyingine ugongwe.
Amen. Ni kweli mchungaji.
Umeombewa kabisa. Mimi sio mchungaji, mimi ni nabii.
Oi, nabii.
Ni kweli nabii.
Yaani umemwacha huko.
Mimi ni nabii.
Kweli.
Huyo ni nabii.
Pineapple! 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 Pro! Pro! Can I? La Brahande Sakatuya.
I receive.
Mama, acha nikwambie, unamjua Pendo? Upendo?
Ndio namjua.
Si unamjua?
Ndio.
Si nani wako?
Ni alikuwa mwanafunzi mwenzangu.
Mlikuwa wote nani na Musa.
Ndio.
Ngoja.
Baba ajifungue salama na kuomba.
Amefikisha.
Ndio, anaumwa kila siku lakini
Umefikisha siku ya kujifungua.
Niandikisha baba.
Leta moja pilika.
Baba nisaidie.
Uko tayari kwenda kujifungua leo?
Niko tayari baba.
Njoo. Simama hapa. Kunywa hii maji. Naweka uchungu kwenye maji ya kujifungua salama. Kunywa, kunywa. Meza kabisa, kunywa. Meza kabisa. Kunywa. Uchungu wa kujifungua salama. Pokea uchungu wa kujifungua salama.
Napokea.
Jifungua salama kwa jina la Yesu. Nasema hivi.
Ndio baba.
Naitwa Nabii namba 7.
Ndio baba.
Oh yes.
Ndio baba.
Nakupa kwenye mchakato huu ambao unaendelea, ambao ulikuwa unakuumiza moyo.
Ni kweli baba. Ni kweli baba. Ni kweli. Ni kweli baba.
Utaenda, Mungu ataenda kutokeza pale, alafu Mungu ataongea na wale wote wanaohusika, utakabidhiwa kila kitu chako.
Ni kweli baba. Ni kweli baba. Ngaramtoa.
Anatoa baba. Wewe mzee umetoka Mtongwe wewe.
Mimi watoto.
Haya. Wewe dada. Mzee. Mungu ananionyesha baraka zinaenda kuongezeka kwenye familia mpaka kwa watoto.
Napokea.
Naonyeshwa kuna harusi ambayo itakuja kutokea kwenye watoto wako ya ajabu sana.
Napokea.
Nakwambia kweli, na mimi naweza nikaja.
Nakukaribisha.
Oi.
Nikaribisha huko kwenye harusi. Dada, njoo simama hapa. Mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko Mtwambo.
Hajaja?
Mtoto ndio ameleta, yuko hapa.
Mtoto wako?
Mtoto wangu.
Ambaye hajaolewa bado?
Bado hajaolewa.
Hajaletwa posa.
Bado.
Huyo mtoto harusi inakuja kuwa ajabu sana kwa mtoto. Mwambie hebu aje hapa. Mwambie aje.
Yuko hapa.
Muite, muite.
Yuko hapa, anaitwa Neema, ananisikia, anajisi ninavyoongea.
Haya, kimbia. Usije ukakaa mzee uka nani. Kuna harusi inakuja kutokea ajabu sana. Huyu ni babako? Wewe unakuja hapa mara mingi?
Nakujaga mara kwa mara na Juliana mdogo wangu.
Okay. Okay, njoo. Simama, simama hapa. Nawe simama. Simama. Namuona katika Mungu wewe dada. Kuna harusi yako inakuja. Tulia nikwambie. Kuna harusi yako inakuja. Baba yako atakuwa shahidi.
Amina, napokea kwa jina la Yesu.
Kitu kubwa sana. Kuna mtu ambaye anaonyeshwa katika Mungu wa roho ambaye alikuwahi kukuahidi kitu, lakini yule mtu amefariki. Sijui kama unamkumbuka. Alifariki.
Ndio, yuko Mwanza, alikuwa Mwanza, ndio.
Si alikuwa Mwanza? Alifariki.
Ndio.
Na aliwahi kukuambia maneno mazuri.
Kabisa.
Mazuri. Unakumbuka?
Kabisa.
Umewahi kuniambia?
Hapana.
Nataka useme mbele ya hii umma. Maana mimi ni nabii wa Bwana.
Oh yes.
Mungu akaniambia mwangalie huyu dada aliwahi kuambiwa maneno mazuri na mtu ambaye alikuwa anaenda vizuri sana. Lakini yule mtu maskini kaja akafariki.
Alipata ajali.
Kafariki.
Ndio.
Ukakosa hizo baraka.
Ndio.
Nabii namba 7 ni kitu kingine.
Oh yes.
Mzee, kwani amewahi kukwambia?
Hapana.
Lakini mimi najua mambo ya nyumbani kwako.
Ndio maana nikaamini nikasema na
Dada, kuna harusi inakuja kutokea. Maana kuna mtu ambaye ulikuwa naye kafa.
Ndio, ni mzazi mwenzangu.
Mzazi mwenzako kafariki.
Ndio.
Kwa hiyo hauna sasa mume.
Sina.
Amefariki. Usilie hapa. Tumeongea? Tumeongea? Tumeongea mzee?
Tumeongea dada?
Kukuona.
Eh?
Hapana.
Tumeongea?
Hapana.
Na wewe mzee?
Bado.
Hatujaongea eh? Hatujaongea.
Hata kukuona.
Haya, na wewe dada?
Hatujaona.
Najuaje haya?
Kweli.
Wewe ni nabii.
Nabii ni mtu aliyeoteshwa.
Nenda kakae na kuondolea roho ya mauti. Na usiogope manyanyaso yoyote, maana kuna vitu ambavyo vitatokea kama kusukumwa sukuma.
Ndio. Hata
Najua yani kama toka hausiki na chochote kwenda au yani utakuja mara wanataka kusogeza karibu. Yani ya kwamba wewe sio, lakini nakwambia ukweli. Ni kweli pale mahali hata kama watoto hivyo, lakini wewe utakuja kuolewa na mtu kwanza tajiri ambaye sio pale wa nguvu kabisa.
asante, napokea Baba.
Na hiyo roho ya mauti naiondoa. Toka! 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 Mauti hiyo inatoka. Mauti, naona? Mauti.
Toka, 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 toka.
Mauti. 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 In Jesus name. Achia na wewe. Nampa kwa jina la Yesu. Yote! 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 Naona muhuri unapofanya kazi, muhuri. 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 Muhuri kwenye damu, kwenye mwili. Kila sehemu. Haichukui muda. Chukua kwa jina la Yesu. Hey! Saidie. Imetokea, my God. My God.
Lakini nimesema haitoshi na kuongezea.